Nondo anamwambia hivi, bouncer, kama unataka kupigana na mimi jipange.
Akasema nijipange, nikamwambia kaa sawa. Nikarusha ngumi ya kwanza akadaka. Afu akasema he, akacheka sana. Afu akasema ngumi yenyewe sponge.
Ngumi nyepesi sponge.
Akasema ngumi yenyewe sponge. Ila huku nawaza huku kwamba ila huku
Unawaza unasema leo nimeshikwa leo.
Leo hapa sijui. Sasa kuna kipindi kuna jamaa wangu mmoja alinifundisha akasema hao ambao wanabeba vyuma mabaunsa. Ukitaka ucheze naye usiruhusu ngumi yake ikukute. Akasema ukiruhusu ngumi yake ikukute maki inakuja na inakuwa ni nzito. Akasema kwepa ngumi zake, ukikwepa hata ngumi zake tatu afu pigaga kwenye mbavu.
Huo unampiga kwenye mbavu. Yaani ulishafundishwa hapo kwamba bwana ukikutana na bouncer mtu kajaa kashiba, ngumi zao zinakuwaga nzito wale. Kwa hiyo ukiona karusha ngumi uwe unakwepa afu wewe yeye unamtandika kwenye mbavu.
Kweli nikarusha kwanza kwenye mbavu
zake unakwepa.
Nimekwepa. Karusha kwenye mbavu nikakwepa. Nikakumbuka tena wakati nakuwa kuna mwalimu wangu mmoja hivi. Kulikuwa na mateke fulani alikuwa anaitwa Katafunua.
Katafunua.
Yaani ile pale unarusha ile teke akijamu akikwepa akitoka akipanda juu.
Anakutana nalo.
Si amejama ameshuka juu. Anapokuja kutua chini anakutana nalo likitoka kule. Ona linamfunua. Sasa ile teke nilipiga ile teke yani.
Katafunua hiyo.
Katafunua. Aliruka. Aliporuka nilitoka nalo kule juu. Nikamfunua chini. Alipokuwa chini pale nikaja nikadaka mkono. Nikavunja kama mua.
Mkono wake?
Nikavunja kama mua.
Ukamvunja mkono?
Nilivunja pale akajaribu kupanga, yani akajua kama ni utani vile, akajaribu kupanga ngumi.
Mkono
zimegoma. Akasema mkono, mkono, mkono.
Akaanza kulalamika.
Mkono, mkono. Yule ambaye kote mara kimbizana kwenda polisi. Kimbia kwenda polisi kule. Wakafika pale akaandika maelezo. Bana nimepigwa 1 2 3. Sasa alipoandika maelezo ile jarada likaa limetoka pale limeenda mjini, wakaanza kunitafuta. Nikaanza kukimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kulikuwepo na rafiki yangu mmoja hivi. Alikuwa anaitwa Clemence Mpepo, ni marehemu kwa sasa. Na Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa mtangazaji wa radio fulani hivi. Yule jamaa baadaye alikuwa ni rafiki yangu sana. Tumekaa nimekimbia kama mwezi hivi nakimbia, akapata ile story
ya wewe kukimbia kuwakimbia askari sasa. Wakati unatafutwa.
Wakati natafutwa hapo jamaa ndio amepigwa muogo mkono. Akaniambia kaka, nasikia umefanya kuna tukio umelifanya. Nikamwambia ni kweli.
Imetufikia waandishi wa habari bwana.
Imetufikia. Nini? Nikamsimulia jinsi ilivyo. Akasema sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa ukisema ukimbie ule jamaa unampa kichwa kwamba unamuogopa. Sasa bora ukamatwe tu na tutajua jinsi ya kufanyaje ya kulisave ili hapa. Alivyoongea vile sasa akinikamata hapa tunaongea hapo, bahati nzuri hao hapa mahakama nitafuta maaskari makosa wameshindwa, akawatafuta watu wengine, akaja na watu 12.
Nani sasa?
Huyo Chipolopolo.
Huyo bouncer.
Akaja na wenzio watu 12.
12.
Kumbe ameweka watu wako bana, saizi yupo pale kazini kwake, akaja na wale watu. Akanikuta bahati nzuri, akanikuta sasa pale kazini pale kulikuwa na sehemu moja ili huku nyumba huku nyumba kule nyumba nyumba, hamna njia. Wengine wanne akasimama huku, wanne akasimama huku, wanne akaja. Ndio huyu hapa, akanikuta pale. Bahati nzuri yupo na huyo marehemu. Akasema ndio huyu hapa. Sasa yule alikuwa ananielewa. Akasema ehe, wewe ndio umefanya 1 2 3. Sasa hapo mimi nikaa nimekaa, nikaa nimesimama sehemu moja hivi kwa juu. Sasa yule akawa ananielewa pale, na wakadiria jinsi ya kuamudu wale wanne. Na wenyewe ni mabouncer, nilikuwa nakadiria jinsi ya kufanyaje kuamudu kwamba hapa nifanye nao nini. Akasema Ima, nakuomba, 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 nakuomba kaka, usifanye swala lolote. Naomba, naomba. Mimi huku yani tayari nimeanza kugeuka.
Hasira ishapanda.
Imeanza kupanda yani pale
unawakadiria kwamba naanza na nani nafuata na nani.
Nataka niankadirie kwamba ni yupi ambaye anaweza kujifanya kwamba ana kielele na ambaye anaweza kujimuona kwamba anaweza kuwa na nini. Nikana kadiria ni kwamba ni yupi ambaye nianze naye kummudu yani. Ambaye anaweza kunishinda ni yupi, nakadiria.
Huyo ndo nianze naye ili nikimtandika ndo ajue kwamba
Najua hata wengine hawataogopa kwamba amemshinda yule, amempiga yule. Sasa hapa ndio akasema nakuomba, nakuomba kaka, nakuomba, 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 niko chini ya mguu yako.
Huyo mwandishi aliyekukuta naye pale, rafiki yako mwandishi wa habari.
Akasema nakuomba usifanye swala lolote. Shusha, shusha hiyo hasira. Nakuomba, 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 nakuomba. Kwa nikashangaa, nikapumua ile kiasira tu, nikapumua ile nikakuta kweli hasira imefanyaje? Imeshuka. Wakaniambia twende. Nikamwambia twende. Wakaanza sema wenzio, wakaanza sema ah, kumbe mtu mwenyewe ndio huyu hapa, ndio unasema tumpeleke hata polisi, si bora tungemalizana naye. Na mimi kundi langu nikamwambia kama ndio hivyo basi tusiende polisi, tuanze kumalizana hivi hivi kitaa kwa kitaa. No, tumalize.
Wao wale walioletwa pale na Chipolopolo wanasema kumbe mtu mwenyewe ndio huyu hapa, tunamudu kabisa. Tuanze kumpeleka polisi wa nini huyu?
Tungemalizana naye, tungeanza kutafutana naye. Na wale wenzangu wakasema sasa kama ndio hivyo ndio tusiende hata huko, tuanze kumalizana tu.
Tumalizane hapa hapa.
Tuanze kumalizana hapa hapa ili maisha yaendelee. Bana, kwa vile faili liko kule, ngoja tuende tu.
Wakakupeleka polisi.
Wakanipeleka polisi. Kufika kule polisi, sasa kule polisi kitu ambacho alichemka, yeye alitaka kubadilisha ile kesi kwamba ni kesi nimempiga nondo ule mkono, maana mkono ule umevunjika kabisa, amepigwa muogo. Na kipindi hicho kesi ya nondo ndio zinaanza, afu haina mzamana.
Kwamba ionyeshe kwamba wewe ni kama umefanya tukio la usiku, umempiga nondo.
Akasema ndio huyu bana, ndio huyu. Ndio huyu aliyenipiga nondo. Nikacheka. Mmemkuta wapi? Tumemkuta kazini kwake. Nikacheka sana. Askari akaniambia unacheka eh? Unatudharau? Nikamwambia hapana. Maana nacheka, wanaambia mimi nimewapiga nondo afu wamenikuta kazini kwangu. Hivi mpiga nondo anakuwa na kazi?
Maana yake hana kazi sasa, wewe kazi yake ni kupiga nondo.
Nikamwambia maana hana kazi yeye ana huyo amenikuta kazini kwangu afu mimi nipiga nondo. Nikamwambia ndio maana nacheka. Maana kitu ambacho naongea sijakielewa.
Anasema tumemkuta kazini kwake aliyetupiga nondo.
Sasa kazini kwangu anakuwa na kazi mpiga nondo. Ila askari akasema ndio hivyo bana, lakini jarada si hapa alipo liko mjini. Wakanikalisha pale nini na nini. Kumbe rafiki yangu sio ametoka pale. Amejaribu kuongea nao pale, amemjibu yule, akaondoka, akaenda moja kwa moja mjini kule. Ikapigwa pale simu. Ilipigwa pale simu kwa kamanda wa nani wa kamanda wa polisi. Akapiga pale simu, nye kuna mtu ambaye mmemkamata hapo anaitwa fulani. Akasema yupo. Sasa unajua zile simu za mezani zinakuwa na sauti tu. Wakasema yupo. Kosa gani? Waligombana si na mtu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema haya, naomba mlete huku. Kwa hiyo nikatoka pale moja kwa moja hadi Central. Kufika Central pale akaniambia wewe ndio Emmanuel Mwasibata? Akasema haya, rudi ujage kesho. Nendaga nyumbani ujage kesho.
Akakwambia hivyo huyo kamanda.
Pale sikuingia hata kule Central kule. Akasema ujage kesho. Nikaondoka nikaenda kesho yake. Kesho yake akasema bana, aliyeshika faili lenu hayupo, uje siku fulani. Sasa yule jamaa akawa ana watu. Si unajua yule ni bouncer anafanyia kwenye nani, kwenye pub Kuna maskari ambao anaenda kunywa pale nini.
kubwa.
Akawa na watu wake na yeye ambao akanasema bana hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi na hivi.
Bwana, kuna mtu amenifanyia tukio hivi afu issue ipo kwenu pale.
Hivi na hivi na hivi. Sasa ile issue inaendelea inaendelea, baadaye ikaonekana yule jamaa yani furaha yake kuniona mimi nakaa ndani.
Yeye anataka ukae ndani.
Nikae ndani ndio furaha yake. Kweli baadaye akapewa mpelelezi mwingine ile kesi. Akaniita, akasema hii kesi haina kichwa wala miguu. Akasema ila sasa kitu kimoja, huyu jamaa anafurahi akikuona ukikaa ndani. Ndio furaha yake tu ili kukaa ndani. Unaona? Sasa nakuomba kesho hii kesi kwamba uwe huru, hii kesi iende mahakamani. Mwambie kaka yako kakuwekee bondi mahakamani. Najua mahakamani hatashindwa, atakuja. Nikamwambia sawa. Wakamwelekeza, nikalala kule Central. Kesho yake tukaenda mahakama kuu kule. Tumefika, akaja na barua yule nani. Akaja yeye ndio akaja atakutangaza huku sasa. Tayari sasa mimi nimemweka ndani sio na nini.
Anatangazia watu.
Anatangazia huko kazini kwangu, mtaani kwangu sasa. Tayari yuko ndani sio na nini.
Yule mtukutu aliyewashinda wengine mimi nimemudu. Hapo ashavunjwaga mkono Analimuogo.
hapo. Hapo analimuogo.
Bouncer anatamba lakini ana muogo bouncer.
Baadaye pale tumetoka pale, ikatoka kufika mahakamani, ikasomwa kesi pale kwa hakimu. Unamdhamini? Nikasema ndio.
Ikaenda barua Ya mdhamini.
ya mdhamini.
Anasoma ile barua, amesoma, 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 wakapewa wale makarani, kumbe tayari ameongea nao, kuna nani amepita pale, si unaelewa tena. Wakasema barua haijakidhi vigezo. No.
Ikazuiliwa.
Ikazuiliwa. Sasa basi ukikidhi vigezo 1 2 3 unaenda mahabusu hadi tarehe fulani. Nikashuka Rwanda. Naona. Nikashuka Rwanda, baadaye ikaonekana yule hakimu kumbe amesoma shule moja na yule rafiki yangu yule mwandishi habari. Akamuuliza akasema nikileta barua ya kazi kuna nini? Akasema wewe hivi kama nakufananisha? Akasema mimi na nani? Kuna mtu nimesoma naye Tabora anaitwa fulani hivi na hivi. Akasema ndio mimi mwenyewe. Uko wapi sasa? Niko kwenye kituo fulani. Nini bana kakangu ndio yule hivi na hivi. Kwani usiseme? Akasema mimi sikukutambua sasa. Akasema mimi ndio fulani. Mimi sikutambua.
Wakatambulishana.
Wakatambulishana nani pale? Akasema basi kaleta hata barua ya mwajiri wako ili ndio uje nayo. Kweli akaja na barua, nikalala siku ya kwanza, siku ya pili wakaana kuja kunichukua. Nani kwa remove order. Nikatoka. Nakatiza tu mitaani, jamaa nakutana naye huyu hapa. Mwamba huyu.
Mwamba huyu hapa, Chipolopolo bouncer. Kakuweka ndani alafu mnakutana uraiani.
Akaniuliza tu akasema hivyo jamaa. Hivyo jamaa kwamba wewe umenishinda au? Nikamwambia na hapa ni uwezi kunifanya kitu chochote. Uwezi yani hapa na muogo. Nikamwambia mimi yani hapa wewe tumia hela, mimi natumia sheria.